Kuwa ndani ya Tafes unatakiwa tu uwe mtu wa upendo. Amen. Na namshukuru pia Mungu kwa ajili ya tuna muda gani? Sawa, mtu wa Mungu. Lakini unajua leo it's a weekend. Amen. Tajaribu kwenda na muda. Hallelujah. Let's thank God. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa sababu tunaenda kusikia hekima kutoka kwako. Ifafanushe neno lako Mfalme. Tutie hekima mioyo yetu, tukapate kutenda kwa akili katika jina la Yesu. Tukapate kuzaa matokeo na matunda yanayodumu na matunda yaliyo bora katika jina la Yesu. Jina lako likapatiwe utukufu siku zote za maisha yetu. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. I've been given topic in English. The principle of what? Responsibility in academic excellence. Lakini this should not scare you. This is academic talk. So I will not base much on preaching, right? Sawa? Yani I want you to grasp. If I want to preach here, I will preach, but I'm not going to preach that much. Nataka upate vitu ambavyo if you keep them into practice, vitakusaidia leo na kesho. And the next time when you'll be an associate like me, unakuwa unaweza ukamwambia mdogo wako kitu, sawa? Amen. I want you to note very quickly. Amen. Haya, our anchor word, can we go right to 1 Corinthians chapter 15 verses 10? 1 Corinthians chapter 15 verses 10. And the word of God says, but by grace of God, I am what I am. But by the grace of God, I am what I am. And his grace, which was bestowed upon me, was not found in vain. But I did what? I labored more abundantly. This word that I labored more abundantly is what has made me to mention the topic, responsibility, the principle of responsibility. When the grace of God comes upon you, it does not come in vain. It needs you to go more, to do more, so that it can bear more. Amen. Namaanisha hivi, neema ya Mungu ikiachiliwa juu ya maisha yako, inakuhitaji ufanye zaidi ili uwe na matokeo zaidi. If you skip the principle of being responsible, if you delegate the principle of responsibility, you'll be always finding people to blame for the results or for the outcome. Amen. Hallelujah. So people normally say success comes, or people attain success when diligence and opportunity meet. Amen. Diligence, it is what is being called the responsibility. You are responsible in your area of calling. You are responsible in your academic, in your studies. Then when opportunity comes, they say there is a man, there is a woman. Hallelujah. You people, if you learn to be responsible, you'll not find anyone to blame or to ask for the result that you have attained. Ukiwa mtu mwajibikaji, every time that you get the result, utarudi nyumbani, utarudi pa na kuangalia nilikosea kuwajibika wapi. Amen. Why responsibility? Amen. Why responsibility? And what I've, in a nutshell, I've introduced responsibility as what? As being diligent. Kuwa mwenye bidii. You people look, Joseph in Genesis, I think chapter 38, he was in the house of Potiphar after being sold. Si ndio? He was in the house of Potiphar. But this man was responsible until without certificate, without experience, he was made a prime minister. And he was a prime minister by title. But in real sense, he was the president at that time. Amen. Mfalme anaposema watu wangu wataongozwa kwa neno lako, anamaanisha you are the voice, you are the final say. As people who are born again, when they say Jesus is the Lord, they mean this: Jesus is the final say of our lives. Amen. So you being responsible, despite of everything that you are passing through, it will make you be mentioned in every place, in any place, even in what?
Ikulu. Amen. Daudi alikuwa mtu mwajibikaji. Yuko porini anatajwa ikulu. Amen. This should make you, hata ukiwa unaenda porini uvae vizuri. Who knows utaitwa ikulu. Amen. Who knows utaitwa ikulu? Wanatafuta mtu ambaye ataimba, atapiga kinubi ili roho chafu imtoke Sauli, wanamtaja Daudi. Mtu ambaye atafanya vita wanamtaja Daudi. Hajapigana vita hata hii. Being responsible. Hallelujah. Why responsible? Write this one. Luke chapter 13 verses 6 up to 9. Can you project for them? Luke chapter 13 verses 6 to 9. It is an example of a fig tree. You know why you have to be responsible? It is because in every place that you are put in, you are expected to bear results. The fig tree was expected to bear results, but it didn't have. So, what does this man say? And he also spoke this parable. A certain man had a fig tree planted in his vineyard, and he came seeking fruit on it and found none. Continue. The second verse. Then he said to the keeper of his vineyard, "Look, for 3 years I've come seeking fruit on this fig tree and find none. Cut it down. Why does it use up the ground?" And then, no, before using the ground, there is, well, does it intercept the sun? Okay. But he answered and said to him, "Sir, let it alone this year also." So the fig tree did not bear fruit for how many years?
3.
Now it has been given the fourth year. I'll link this to your studies. So the vine master said, "Let it alone this year also until I dig around it and fertilize it." Again, another verse. And if it bears fruit, well. But if it not, after that, you can cut it down. So maximum, the fig tree was given how many years? Do you know most people in colleges, they start for 3 years? Why? After 3 years, you're expected to bear results, tangible results. Amen? But we are nursing. We are giving 4 years. Why does this master complain like this fig tree does not have fruit? By not bearing fruit, the complaints were two. It destroys the ground, intercepts the sun. So even if you are consuming oxygen and not bearing result, you are counted like this fig tree. Amen? Intercepting the sun, like the sun shines to everyone, is it? Jua si linawaka kwa kila mtu. But a person who uses this sun and not bear result, anaonekana kama anali misuse. Amen? Every place that God puts you, make sure you bear result. Amen? Can you also write John chapter 15 verse 16? So that you can understand the concept? Can you project it for them? Do you know even being in university, you have been chosen? And God expects you to bear results. And one of the first results that God expects you to bear, it is the academic result. Things to observe. Once Pastor JK, do you know that man of God, Pastor James Kalekwa? He wrote a post and said, do not measure the minor. Do not measure the minor. While in school, the first and the major thing is to do what? It is to study. Last year we were in real competition with Hallelujah. Amen. We are competing and we are studying together. So, after he was announced that he was the best student, so I took my phone and called him. So, Miguel, what is your GPA? And he said, I've got this one, point this one. And he said, just 2 points. We are contesting because apart from us being in this fellowship, loving God, doing ministry, our first objective was to do what? To attain academic excellence. Yani you cannot be born again, you speak in tongues, you come into fellowship, and your academics. Amen. Do John chapter 15, verses 16. You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit. Amen. And that your fruit should remain, that whatever you ask Father. Wait, if you are responsible, any fruit that you bear should remain. This kind of fruit that I mentioned here, they are fruit that are of good quality. Something which of good quality must remain for a long time. Amen. Usizae vidogodogo. Hakikisha you hit the GPA. Wait, this is the secret. Mkakati wetu wa kupambania best student ulikuwa ni kwa sababu tulipitwa na mtu ambaye hajaokoka. Amen. I'm giving you secret because msipojua hizi you will see it normal. Mtu yoyote akichukua nafasi ile ya kwanza, yet Mungu anakutarajia ufanye hivi. Hallelujah. Be responsible. The second point why you should be responsible, it is right. Psalm verse 32, I mean chapter 32 verses 8. It is God who instructs, it is God who teaches you, and it is Him that guides you. Amen. You have that chance. God is guiding you, God is instructing you, and God is your teacher. Before your teacher comes in the class, there is Father, there is God who is there to teach you. Amen. I do remember, before I read the verse, I do remember one day our teacher came and find people were studying for the after break exam, and he came for teaching mental health and psychiatry, and people were studying for another exam. Akasusa, akatoka nje. And I went and said, sorry madam, tumekukosea. But madam, did you know kwamba unakuja kukutana na wanafunzi? Lakini ulimwomba Mungu kwamba Mungu afundishe kupitia wewe. Ulijua hilo? Basi watu wote wakashangaa, huyu mwalimu wa Ingiliki imekuwaje huyu ukaenda kuongea naye? And after that, kesho yake alifundisha kitu alichosusa kutufundisha. Amen? Nilimcancel kwa sababu kabla yake Mungu amemtuma hapa aje atufundishe. Mungu anamtarajia azae matunda. Amen? Mungu anataka awe responsible for that, even if we are not responsible at the time. Amen? Psalms 32 verses 8, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will guide you with my eye. Another version says, I will guide you with my lovely eye upon you. Amen. Ngoja niwaambieni watu wa Mungu, when you go even for studies, before examination, when you go for studies, it is not teacher who is going to teach you. It is God who teaches you. Even if you have to do any kind of decision, it is not anyone who will instruct you. It is God who will instruct you. So in your ways, do as Proverbs chapter 1, chapter 3, verses 4 and 5. Do what? Trust in the God with all your heart and lean not on your understanding. Do you know why? We are in a medical field. This field is tough. After going to intern, nimekuja kujua kumbe theory is quite different from practical. And there is a time you have to say, let nature take place. And you, people say, let nature take place. That means let that person die. We cannot do anything. And you as a born again person say, no, I cannot let this. Siwezi kumwacha afe. I must do something. Amen? If you are responsible, you will not say, I'm leaving nature to take place. Hautaacha. Naeleweka? Msinishangae. Amen. Na muda mchache. So what is academic excellence? On my definition, academic excellence is to attain maximum heights of your goals in performance while in university. Is to attain maximum. Our maximum point, it was not to reach GPA number 5. Amen. It was to be best students. Hallelujah. And wewe pia you have your own definition kwamba mimi my academic excellence ni kufikia GPA ya ngapi? First class. Amen. Be responsible so that you may attain the highest, the maximum level. Amen. So I'm teaching the principles. As I've already said, I'm not going to preach that much. Amen. There are things to observe in order to attain high performance. Hallelujah. Things to observe. The first principle I've mentioned, do not measure the minor.
Hallelujah. You have three, or you have only three things to care about. Amen. You have three things to be responsible and not to delegate to any person. The first thing to care about is your spirit. Hallelujah. That's why you are here. If you lack time for fellowship, umekufa. Amen. If you lack time for prayers, umekufa. Hii dunia imeoza. The second thing you are responsible with is your academics. Hallelujah. I've said three things you are responsible with and you cannot delegate to any person. The first one is your spirit. Take care of your spirit. Make sure you come to fellowship. You do prayers. You study the word of God. Don't be ignorant while your things of the spirit concerning your life. Amen. The second thing I said, it is your academic. You are responsible. There is that saying they say, you came alone, you live alone. It is vivid after you are finished here. It is clear, yani. And when you are coming for your transcript, some of you will cry. Msije mkafurahia sapu, watu wa Mungu. Nilikuwa na sapu nimechomoa. That is not a testimony. Amen? Testimony is, I kept my transcript and I attained the maximum height of what brought me in Kairuki for 4 years, for 5 years. Hallelujah. The third thing you have to be responsible with is your body. Hallelujah. Is what? Romans chapter 12 verses 2. Verses 1 and 2. It is your body. Take care of your body. Eat well. Dress well. Make sure you shine. Amen. And make sure you don't commit your adultery. Amen. By any means. Hakikisha unakwepa hiyo mishale mitatu. Amen. Things to observe. The first one, maintain self-study. Maintain self-study. Amen. Start by yourself. You are responsible to study. Amen. You are brought here to study. God has kept you and chose you to this time. He has enrolled you to this particular university so that you may study. Amen. Maintain self-study. The second thing, maintain discussion time. Hallelujah. Usikae chimbo peke yako. A very short testimony. There is a one day I was supposed to come to the UE and I did not know if the exam is in the morning. So I slept up to 8 a.m. Amen. Yani, during the night, nimesoma mpaka saa 8, nikalala hadi saa 2. And one of my friend calling me, come, tuje to discuss cha mwisho. And I said, is there any examination this morning? Can you imagine? Mungu amekuweka kwenye community. Usiishi kama kisiwa. Hallelujah. Don't live like an island. Maintain discussion time. If a person is above you academically, this is academic talk, amen? If a person is above you, usimwende nyuma nyuma, nenda mwambie kazi yako ni njema. Amen? After that, mwambie nataka tusome pamoja. Hallelujah. And in Tafes is where I found people to study with. Tena ile competitively wazi, nimewambia tunaweka goal na tunahakikisha tunaiattain. Amen. You can find people in your class ambao utafanya nao discussion. Usikae kama kisiwa. Amen. The third thing, wait, nimeweka pointi muhimu sana. Mimi kila mshale nitakaoruka nitashirikisha. Amen. Mnaweza mkaanzia group of 2 people, lakini msiishie hapo. Lakini pia gender balance, ukiwa na gender nyingine hakikisha hamstudy kwenye closest. Hamsomi kwenye room, nini room moja saa 6 usiku mnaambiana eti what is nini. No. Hello. Nasema kwa sababu nimepitia. I am the person nilikuwa napenda kusoma mpaka naweza nikakesha hadi asubuhi afu sijali jinsia iliyoko pembeni ni nani. Amen. Lakini ni mshale ambao Mungu aliniepusha. Amen. Sijihatarishi. Hallelujah. Lakini mkiagree kwenye neno lolote according to Matthew 18, 18, 20, God will do it for you. Amen. And while you are maintaining discussion time, kusiwepo na mtu mwenye matokeo ya peke yake. Hallelujah. Tulikuwa tunasoma wote, umepata ngapi? Why have you attained this marks? Amen. Mnafichana.
Wanasemaga mficha uchi hazai. Si mmeingia gynecology wards na obstetric wale mliofika? Yo, unaogopa kuweka matokeo mezani, utakufa mwenyewe. Hallelujah. Yaani tena mjibu kwa furaha kabisa, maana nina observe time na ninahakikisha pointi zote zinawaingia. Amen. The next thing to observe, maintain time to time academic assessment. Jievaluate mwenyewe na usijiambie uongo. Amen. This will be practical even in your life. Kaa chini jiambie, hivi huu mwezi umeisha au mwezi wa 8 umeisha. When it comes to January New Year, people are expert of planning. Amen. They have notebooks, which after they write down their plans, they never go back to them. Hallelujah. Hawarudiigi yale wanayoyapanga. Don't be like that. Amen. Evaluate yourself. Jiambie hivi, nilipaswa kufanya hiki, nimefikia wapi? My aim was not to get B, or I mean to get B plain or C. Nimefikia wapi? And what effort am I making? Nitawaambia point ya mwisho, you cannot attend everywhere. Alafu ukasema I am after first class GPA. No. Your plans zinakudirect hata things to attend. Kuna watu wana attend casinos. Hallelujah. Tumeokoka na tunampenda Yesu. Amen. Nimesema amen. Msipoongeza sauti mimi ni mwinjilisti nitaongeza sauti. Amen. Hallelujah. So in doing time to time academic assessment, you first put a goal. Sawa? After that a goal, you go one step at a time. Yani usitoke tu eti I was a C student, unasema my goal is to be an A student before you have passed to B student. Amen? Yani it is one step at a time. Nikifikia hapa I can plan for a better level. Amen? Don't strain or overstretch yourself. Ninawaambiaga watu usijipime uwezo wako kwa kuangalia mafanikio ya mtu. Yaani unaona mtu fulani sasa hivi level zake ni za kuishi labda nywele ya 60,000, alafu uwezo wako ni 2,000. Suka 2,000, mtu wa Mungu. Amen. Ikiwezekana nyoa, usinyoe. Acheni hichi kichwa kikae kama kilivyo. Amen. Namaanisha hivi, live according to your limit. Usiishi mbali na limits zako. Hizo ndo assessment unazofanya kwenye academics, sio sehemu nyingine. In life utakuja kuwa unajiambia, kiroho nimefanya nini? Nimesoma neno wapi? Nilikuwa ninapokea shilingi 100,000, nimeifanyia nini? If you are a person to evaluate yourself na haujiambii uongo, utaenda mbali. Si useme amen? Hello. Hapa pia uwe na sababu mbili tu za kusoma. Sababu ya kwanza, it is life saving. It is life saving. Hatusomi ili tukashike makaratasi wala pesa za benki. Amen. Tunasoma kwa sababu tutaenda kuwa na watu.
Okay.
Tutawahudumia watu. Amen.
Yeah.
And mimi wakati niko intern, I mean, ambapo nafanya intern nikiwa hospitali, kila mgonjwa huwa ninamweka as kama huyu angekuwa dada yangu, kama huyu angekuwa kaka yangu, kama huyu angekuwa baba yangu, ningefanya hivi.
Okay.
Amen. Ukiwa na huo moyo unakuwa na moyo wa Mungu. Hallelujah. So na wewe usisome kwa sababu you have an exam in front of you.
Amen.
The first reason to study ni kwamba kuna siku watakosa majibu, wanipigie, waniambie mtoto wetu amepata kifafa hapa, tufanyeje? What is the first aid before we have taken this person to hospital? Amen. Huyu mama alikuwa ana ujauzito. Yaani ukimaliza you become the nurse, the doctor, the pharmacist, the lab technician of your home. I tell you. Have you prepared for that?
Amen.
Be responsible. Amen. The second reason to study, it is you to perform with flying colors.
Amen.
Yaani usikubali kufaulu, faulu vizuri mtu wa Mungu. Amen. Kuna ile namna unakuja kufuata cheti, mwalimu anasema this is my student. This is what. Kuna raha yake mtu wa Mungu, kwa sababu ulikuwa unafaulu. Hakikisha unafaulu mtu wa Mungu. Another thing to observe, relate with your studies. Namaanisha love your studies. A good relationship with your studies. Amen. Do you know how relationship works? Relationships hizi za love relationship. Najua mmeokoka, nasema hizi za huko nje.
They're being carried when you're sad, when you're happy, when you want, when you don't want, when you're moodful, when you're moodless. Amen. That is how relationship are going. Sio kila mara utajisikia kwamba I want this person by my side. And in academic, not every time you want, kila saa nataka kuangalia vitabu, madaftari, PowerPoint. You will not feel that any time. Tena yani vile vipindi vya mwanzo vya kufungua ndo vibaya kabisa. Yaani unawazaga uende kila kiwanja. Ukisikia kuna hiki unataka uende. Being responsible, it is being accompanied by discipline. Amen. Relate with your studies. Yaani uone kwamba nisiposoma nimemkosea mpenzi wangu anaitwa masomo. Hallelujah. That is what is being said, being responsible. Na hata usipoweza kusoma kwa time ambayo ulikuwa umejiwekea kwa siku, soma kwa kiasi. Lakini hakikisha mpenzi wako amefanyiwa nini? Amefanyiwa kusoma kwa siku husika. The next thing you have to observe, balance between your campus, that is your academics, and your ministry. There is academic life and ministry life. There are people who are doing business, right? Amen. Au wameshaisha? Wapo. There are people who love singing, amen. There are people who love preaching like me, amen. But at the same time you are in school. Make sure you balance. And I'll show you how to balance. The first one, Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5 verses 15 and 17. It is all about saving time. Kukomboa wakati. It is a non-renewable resource. People are always singing without exactly practicing it. Save time practically. Make sure every minute, every hour that is being blessed, ambao Mungu amekuamini nayo, una cha kuonesha. Hallelujah. Nimejaribu kidogo. Sasa hivi mimi ratiba zangu zinabanana, sio kwa sababu I'm just niko kwamba I am so sijui popular what. Nimebanana na ratiba mwenyewe in my room. Ninaweza nikawa na masaa 9 ya kufanya kazi au masaa 12 ya kufanya kazi usiku. Lakini masaa mengine yanayobaki, I must read a book. I must read my Bible. I must pray not less than an hour. I know where I want to go. If you lack balance, utaegemea upande mmoja. Na ukiegemea upande mmoja, hawatasema huyu alikuwa huku. She is not responsible. He is not responsible. That's why he has failed. That's why he hasn't made it. Amen. And on the part of saving time, I want you to note a very important thing that many students never think about it. Save the date. We always post things and say, save the date. So you also save the date. Save the date for the tests and examination. Mtihani huko asubuhi ni UE and I don't know. Ninakazana kusoma kwa mtihani wa unaofuata. Hallelujah. Save the date. Yaani mtihani usije kwa kukushtukiza. Save the date. And save the date for the seminars and church events. Mimi najua we are fellowshipping here in Tafes, but you are coming from different churches. Amen. Save the date for the seminars and the event in your church. Save the date for the fellowship and for the Bible studies. Amen. Unajua haya maeneo matatu ambayo nimekutajia kutunza tarehe ni maeneo matatu ambayo nimekuambia you have to care about your spirit, your body and your academics. Amen. Kwa nini you have to save the date? Unatakiwa ujue ni kipi cha kuprioritize. What to prioritize. You have an exam, there is a seminar going on. Kama that seminar is being recorded online, you'll come to watch later. Go for your studies. Amen? I am a very spiritual person, but I'm saying measure what is major. Do not measure the minor. Hallelujah. The second thing, how to balance, be wise. Be careful how you live. Don't compare yourself. Avoid comparison. Comparison is the thief of joy. Amen? If a person is performing better than you, usiweke kikao cha kumsema. Hakikisha unaambatana na rafiki huyo. Amen. Proverbs 27 verse 17. You know how it says?
Iron sharpeneth iron. If a person is excelling, make that person your friend. Amen? Mtanoana. Mtanoana, you'll be better. You'll come to realize that you don't know everything and that person don't know everything. So mkija wawili, you contribute, you make one thing. Amen? Hallelujah. Things to avoid. Before going to things to avoid, things to observe. Have you noted down? You people, you scare me when you are much looking at me without noting down. Our brain are not computers. Amen? Do you know that I'll not be here for every time? But for me being here, it's a blessing for me and for you. So note down what I'm speaking. It will help you. Amen? Things to avoid or failures to avoid. Giving up. Don't give up. You are the man trusted for this battle. You are enrolled for this battle. Don't give up. Amen. When a soldier give up in the battle, he'll not only be attacked, he'll die. Atauliwa. You won't be killed. Amen. 1 minute or 1 second can change football result. Tunakubaliana? One very last second can change football result. Si ndio? I'm not a football fan anyway. But what am I saying? You may see I am just in my final year. Your final year can change your results. I am saying this. Your final year can change your results. Your first year can change your result.
Amen.
Yaani ukivalue ule mwaka mmoja, unaweza ukabadilisha vitu wakakujua kwa majina yako. Hallelujah. Sijasema kwamba tusome ili tujulikane kwa majina yetu. Nimesema tusome kwa sababu it is life serving and we have to pass with the flying colors. Amen. And when you are responsible, people will know you. People will know your God. Hivi, do you know, ni watu wa Mungu. Do you know, ukifaulu hata Mungu wako anatukuzwa. Ukifeli hata Mungu wako anatukana. Eh? Kuna siku one brother of mine darasani alisema kuanzia Furaha wakoke, tumepigwa. Kwa sababu I was that kind of a person. Me, I'm always speaking the truth. I'm always that kind of a person. Naweza nikakaa hapa mbele, mwalimu akaona kaka kasichana ka genuine, lakini nikasambaza majibu mpaka ule mtu wa mwisho. Amen. Yani it's my paper. Alafu naisambaza yani. First year. I'm not speaking about after being born again. Amen. After being born again usifanye ujinga. Ni utoto. Amen. Kwa nilikuwa nakaa hapa nazungukwa na vilindi vya watu ambao wameshinda kwenye yale wanavuta sijui ni sigara afu zinaunganishwa kwenye gesi. Hallelujah. Kwa hiyo nilikuwa ninazungukwa na wakaka wa namna hiyo, and as I supply answers like a crazy person. So after being born again, nikabadilika. When I stay at that angle, I mean I am that at that angle. Siongei, sigeuke, and after I'm done with my exam, ninaondoka. So nilikuwa walibidi wanidiscuss, huyu mtu amebadilika ghafla, imekuwaje? I got Jesus. Amen. If you have Jesus and you be responsible, watu watamjua Mungu wako. Walitaka kujua nini kimenibadilisha. Only to came to, they came to find out it was Jesus. Unafikiri Yesu alitukuzwa kiasi gani? Na nimekuja kumaliza. Haleluya. Nilikuwa sipambani kukosa sapu. Amen. Baada ya mwaka wa kwanza kukoswa anatomy, sikukaa tena nikawaza kwamba kuna siku nitasapu. Nilikuwa ninawaza kuna siku nitakuwa best student. Na kwa sababu nilikosa undergraduate, postgraduate inakujia kwa jina la Bwana.
Amen.
We are working for the best. We are being responsible to bring out the best. Amen. Failures to avoid. Giving up. Usikubali kushindwa. Amen. Ah, sawa. I'm observing time, woman of God. Usijali, sawa? And I've already said it's a weekend. Hallelujah. Another thing to avoid is clinical practice. Watu wa Mungu, clinicals is What will make you a nurse is what will make you a doctor. Is it theory? One teacher of us, mwalimu wetu obstetric, Mr. Shided, alisema hivi, after you have graduated, ile unarusha kofia hivi, unarusha akili yote, unarusha theory yote, unaachana nayo. When you are going to practical, you practice what they are practicing. Hallelujah. Lakini if you are not skillful, hauna skills at your fingertips, utaona intern ngumu. Amen. Hautawaza ile ulikuwa unasema doctors to be, nurses in town. Hautaona ina maana. Amen. Hakikisha when you're in clinicals una kierere cha kujua. In clinicals students wanakuwa favored, sio interns. Yaani interns ukifanya blunder unaulizwa umetokea chuo gani? Ah, wa Kairuki. Amen. Sasa usitukane jina la chuo kizuri kama hichi. Hakikisha unaliheshimisha. Amen. So ukienda clinicals tusiwe na tabia ile, kwa mfano kama Muhimbili tunasifika kwamba ni watu ambao wanaondoka before time na wanakuja after time. Ni mbaya eh? Ni mbaya sana. I've worked with such students. Nikwambia nyie mnachafua hili jina lakini mtaona madhara yake mkija intern. Sasa isiwe kwako. Hakikisha ukiwa in clinical practice you do what brought you to school. Hautakuwa na muda mwingine wa kujifunza. Intern wanakuangaliaga wanakutukana kwa jina la miungu ya chuo chako. Amen. Avoid unnecessary time wastage. Amen. Na nimemention vitu vitatu. Avoid social medias. Usikeshe sana kwenye social medias. Ninawaambia kwa sababu I know mnakesha huko sana. Hakukusaidii. Amen. Avoid Candy Crush. You love games. You love games. Lakini zisichukue much of your time. Avoid movies. Najua mnapenda movies. Angalieni Christian movies, but let them not consume much of your time. Amen. When you want to rest, hallelujah. I'm about to wind up. Kuna mtu amepata kitu? Wewe mnisamee tu. That's why I'm always happy. You have to be happy, of course. Amen. Kwa sababu you don't own the problems of the world. Haumiliki shida za dunia, si unajua? Be happy. I am winding up on the nina dakika mtu wa Mungu. Japo unanipa vikaratasi vya njano. Hizi kadi za njano kwenye mpira wana kaniletea mbili, huwa zinamaanisha nini? Ananipa onyo. Sasa mtu wa Mungu ananipa onyo. Okay, before the red one comes, let me go to the very good point ambayo when you want to rest. When you want to rest. Studies are exhaustive sometimes. Tena ukiwa mtu ambaye ni responsible, utaingia na 70 kgs, utatoka na 62 kgs. That was me. Amen. So sometimes masomo yanachosha. So when you want to rest, I want to give you things to do. Not things to do when I want to rest. Things to do when I want to rest. The first one, look for your interest. What are you interested in? Unapenda nini? Do it. Lakini hakikisha your interest does not only give pleasure to your body, it also give you a step to somewhere. Hallelujah. Nani anamfahamu kaka matajiri? Our doctor alikuwa nyuma, alikuwa kaka yetu mbele sana. Very wise man of God. Yaani lile ni neno la Mungu linalotembea, a walking Bible. That man alikuwa anafanya vizuri sana kwenye academic. Lakini kila wakati unaona ametoa picha, anakuchora wewe kama ulivyo, hapo anaiuza. It is his interest. He is making money. Anapenda, anafanya anachokipenda, anatengeneza hela. At the same time he is performing in class. Amen. Ukiwa umechoka, do your interest. Amen. Kuna watu wanapenda kuwa musician. Si hawa nimeona wanaimba praise team na ninamshukuru Mungu praise team wamekuwa wengi and they are doing the best. Kazi yenu ni njema. Jipeni moyo mkuu. Amen. Be better in whatever you have chosen to become. Hallelujah. Kile ambacho umetaka kuwa, hakikisha unakuwa best version of it. Amen. Ukitaka kuwa mwimba praise, hakikisha unafanya mazoezi ya praise. Ukitaka kuwa preacher, hakikisha hii Biblia iko kichwani. Amen.
Amen.
Ukitaka kuwa mwanamitindo, hakikisha unafanya kudesign mitindo. Kile unachopenda kukifanya, Kifanye wakati umepumzika. Hallelujah. The very next thing, lakini kuna watu wanapenda biashara. I cannot forget you. Ninyi ni watu wa maana na ninyi ni watu mtakao prosper sana. During your rest time, post your business. Kwani ukiposti eti kwa mfano ukijiposti, yani ukijiposti kwa mfano mimi, kwani wewe si unajijua ni mzuri au tunahitaji kukupa notes? Ukijiposti leo umejiposti uko pale level 4, kesho ukajiposti uko level 3, kesho kutwa siku nyingine ukajibinua. What do you get? What if you post your business? It is your rest time. Ndio maana unapata muda wa kuposti, si ndio? Other people are putting status mpaka vinakuwa vidoti doti. Ti, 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 ti. Unawaza huyu mtu alikuwa na muda, mtu wa Mungu. Post your business, amen. Si kuna watu mnauza vitenge, post them. Kuna mtu it is your interest, lakini kuna mtu atakuja kuambia shingapi. Post yale mashuka, atakuja kuambia shingapi. Nimependa hilo. Amen. Hivyo ndo mnavyoishi, msisubiri masponsa. Sisi tuliishi bila masponsa. Amen. Hallelujah. Another thing to do when you want to rest, be passionate and passionate about what you want in life and apart from your career. So usikatie tamaa and make sure you do something, you produce a product. Hallelujah.
Amen.
Mi naambia hivi, there are people who are studying medicine, there are people who are studying nursing, but hawana hata muda wa kupractice. Do you know that? Are you among them?
No.
You might be among them, and it is the best. Yaani kuliko ukamfanyia blunder mtu wa watu hospitali. Hauna interest na nursing au na medicine. Hauna kabisa. It is better ukajiequip zaidi kwenye eneo ambalo unataka kukua. Amen.
Okay.
Usiwe sababu ya watu kufiwa. No. Kule unakotaka usikatie tamaa. Hakikisha unatengeneza a lot of products. Mkisoma kile kitabu nilichowaambia, anakuonyesha jinsi ya kutengeneza product every minute and every hour. Umetengeneza product gani? Product sio mpaka iwe ile ya nanili, hata kwa kuandika. What have you written down? Au umesoma nini kikakuongezea hatua? Si mnajua nyewe watu hata mnaopenda kupika, mnaweza mkaingia YouTube mkajifunza kupika. Mnaweza mkaingia YouTube mkajifunza kinanda zaidi. Asema wako vizuri sana. I don't even know how to teach, but you'll teach your children, amen? And the generations behind you and the posterity in front of you, amen? Oh, another thing. Manage time. Hiki ni kitu ambacho as a student hautakiwi kukisahau. Hallelujah. Manage time. It is the extra time. It is your rest time. Lakini hakikisha you don't rest until you become restless. Amen? Wanasemaga an idle mind is what? Devil workshop. Ukikaa idle sana ndo muda ambao unaanza kuwaza, sijui nimpigie binti fulani, atakuwa wapi sasa hivi? Saa hizo saa 5 usiku atakuwa wapi? Atakuwa anafanya nini? Na ndo huko ambapo zinaanzaga tamaa na uzinzi. Sasa mtu anakupigia saa 6 anakuambia uko wapi, unafanya nini? Is that person expecting you to be outside on sunlight labda? Unaota jua? Au in moonlight labda unashangaa mbingu na nchi? It's an idle mind. It is your time to rest, but avoid being idle. Amen? Usikubali kuwa idle, mtu wa Mungu. And another thing, the very last thing, be happy. Hallelujah. Be what?
Amen. Happy.
Ina maana yake huyu mtu hajasikia kwamba nimeandika the second point, you have to produce products. Huyu mtu anayeandika mbona hana speed? Ina maana yake hajasikia point namba 3, to manage time. Nimeelezea muda wote huo. Hallelujah. Point number 4, be happy. You don't own what? The problems of the world. People normally wanatafutaga. They always search for things that they don't have. They don't have. And most of the time, it is the thing that you don't need. Kama ungekuwa unahitaji cheni, si ungenunua cheni? Lakini ukitamani cheni, na manake hukuhitaji. It was not a need, it is a want.
Okay.
Kwa hiyo hakikisha you reduce your expectations. Ndio maana nimesema even when to observe kwenye kufanya academic assessment, you were the C student, hakikisha you don't plan I'll be an A student from Blues. Sema, my first goal ni kuwa mwanafunzi wa B. Nisipate any of C in any of my courses. Ukiweza hapo, you plan for the A's. Amen. Nani amenielewa? Hamjanielewa, ninaanza sermon mwanzo mwisho. Amen. Nani amenielewa? Kwa hiyo hiyo amen kwa sababu sijatumia nguvu, lakini pia ni mimi nilikuwa naongea. Nani ameelewa? Mpigie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi yalikuwa ni kwa sababu furaha yao wamekuja. Mpigie Bwana Yesu makofi afu kuwa serious. Asanteni watu wa Mungu, nina dakika 2. Kama ulivyokuwa unanipa kadi za njano, I am also giving you yellow cards. Watu wa Mungu, kuna mtu ana swali la kumjibu chapu litakaloweza kumsaidia watu wengine. Amen. Kuna mtu ana swali sehemu hajaelewa? Maisha ni mazuri. Hallelujah. Naombeni swali. No question? Au aliyesimama mbele yenu anatisha? Mimi sitishi, huwa ninafundisha na kuhubiri kwa kufurahi. Amen. Can I pray for you? Can you just stand up nikuombee kwa dakika chache?
Yes.
Hallelujah. What do you want to become in life? Nini ambacho unapenda? Mwambie Mungu. Mwambie Mungu, this is my wish. This is what I want to become. Nimefeli sana lakini sasa hivi ninataka kuanza na wewe. Nimekamata kanuni za uwajibikaji. I want to put them into practice ili zinizalie matunda. Amen. Funga macho yako na uombe, and I'll be praying for you. Amen. As a vessel that God has used to deliver this unto you today. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya wanafunzi wako. Asante kwa ajili ya watakatifu wako. Mungu, wewe huwa unalituma neno lako kuwaponya, ukiwaondoa katika maangamizo yao. E Bwana, jioni leo umetuma neno lako kwa ajili yao. Asante kwa sababu kuna moyo mmoja umepata kupona, kuna moyo mmoja umepata kuelewa, kuna akili moja imepata kufunguka katika jina la Yesu. Mungu, ninaulizia uwezo wako, ninaulizia uwezo utakaowawezesha kufanya kazi katika kanuni hizi Bwana. E Bwana, wamesikia, wamepokea kwa furaha, lakini lisiishie hapa, wakafanyie kazi likawazalie matunda. Mungu, ninajua unatarajia matunda kutoka kwao. E Bwana, utakapokuja kuangalia matunda yao, ukapate kuona matunda katika jina la Yesu. Ninawaombea kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwamba watatoka hapa wakiwa watendaji wa neno, watakuwa watendaji wa neno. They walk on this word in the mighty name of Jesus. They shall walk on it katika jina la Yesu. Watatoka kwa nguvu. They shall bear result.